Jamii imeaswa kushiriki kikamilifu kupinga vitendo vya rushwa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ikisisitizwa umakini wakati wa kufanya maamuzi, kuchagua viongozi watakaokuwa mstari wa mbele kusimamia haki na maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Akizungumza katika ibada ya kuhitimisha mkutano wa idara ya wanawake kanisa la Moravian mtaa wa Morogoro iliyofanyika katika ushirika wa Morogoro mjini, mwenyekiti wa kanisa hilo Mission ya Morogoro Mchungaji James Mwakalile amesema.
Sasa nikuulize mtumishi wa Mungu au uongozi wa kina mama, umechagua fungu gani mpaka leo huko hapa? Je, umechagua kufanya nini katika kanisa? Umechagua nini katika taifa? Labda kupeleka tu mashtaka kwamba fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, lakini hebu chagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa kwako. Ukisimama na Yesu peke yake ndiye atakaye msaada kwako. Ukimsikiliza Yesu, vitu vingine hutamsikiliza. Ndugu zangu, Martha alihangaika, alisumbuka, alikwenda huku na huku ili ampendezeshe Yesu, kwamba labda akitengeneza chakula. Watu wengi siku hizi watu wakikaa jikoni kule anasema wewe Martha unajishughulisha. Sasa unajuaje kwamba Martha hawajasema alikuwa jikoni? Wewe unalikuta wapi la jikoni? Leo umekuwa Martha umekaa jikoni. Tumewapa majina watu kwamba wamekuwa Martha wako jikoni, lakini hapa anasema alihangaika na utumishi mwingi, alihangaika. Labda na mimi na wewe tunahangaika, badala ya kusimama kwa Yesu tunahangaika. Na kipindi hiki ni cha kusimama kwa Yesu sawasawa, kwa sababu tusiposimama kwa Yesu tutahangaika na tutahangaishwa. Sijui kama nimeeleweka. Tusiposimama kwa Yesu tutahangaika na tutahangaishwa, kwa sababu hatuna ya kwetu, tunasikiliza ya watu wengine. Right, unatakiwa wewe uwe ndani ya Yesu Kristo. Hata yakija mengine useme mimi nakwenda na Yesu, vitu vingine vibaki. Hata vikija hivi unasema mimi na Yesu. Kama Mariamu aliweza kuketi miguuni pa Yesu, wewe umeketi miguuni pa nani? Mwaka huu ni uchaguzi, tena pande zote mbili. Tuna uchaguzi wa serikali, tuna uchaguzi sinodi ya kanisa. Hey, nilisema pale kura, nilisema hivi, tujipange vizuri sana. Ni kwa mara nyingi tunapoteza mwelekeo tukifika katika maeneo ya uchaguzi. Ukisoma katika, anaungana naye, ukisoma katika Mithali ile, huwa sipendaki kusoma vifungu, utasoma kwa wakati wako, utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali kile kifungu kile, mlango ule wa 14 34, anasema taifa, haki huinua taifa, bali uovu ni dhambi. Haki huinua taifa, bali mimi nigeuze, rushwa huleta uovu. Shida ni nani? Shida anayetoa rushwa au anaopokea rushwa? Mimi naona shida kwa wanaopokea rushwa. Ndio kwenye shida, wanaopokea rushwa ndio shida, ndio wanatuletea vitu visivyostahili. Haki huinua taifa. Taifa la Tanzania ili liinuke lazima haki iwepo. Taifa la Tanzania na mipaka yake ili iinuke, haki iwepo, isimame, ijitetee yenyewe. Maana huwezi kujitetea wala kusimamia, yenyewe itajisimamia, yenyewe itajiongoza. Kuta zote za mipaka yetu wataliona jina la Yesu likihubiriwa Tanzania, kwamba Tanzania ni wenye haki, maana hawakubali kupokea wala kutoa rushwa. Tanzania ni wenye haki, maana hao wako miguuni pa Yesu. Haleluya kanisa. Unahangaika na utumishi mwingi, unataka cheo, Niliwaambia Baba Askofu Mwakashuka akasema uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Akasema uchukue hata msalaba lakini Yesu nibaki naye. Chukua vyote vinavyokukera kwangu visiwe faida kwangu, bali faida yangu ikawe mbinguni nikirithi uzima wa milele. Ndiyo nikavitegemee peke yake hivyo. Hata mwenyekiti hautanipeleka mbinguni, lakini haki itanipeleka kwa Baba yangu. Peke yake itajisimamia, peke yake itajitetea, hakuna kitu kingine. Wewe sema usemavyo, lakini Yehova awe mbele yetu akitutetea daima. Bwana Yesu asifiwe. Haki usimama. Unajua Mariamu akawa kwenye haki, akasema dada, endelea na kushughulika, kama ni umalaya endelea nao, kama ni rushwa endelea nayo, mimi najikita kwa Yesu. Hata nikivaa peku peku, Yesu ni wa kwangu milele na milele.